Arusha mambo vipi? Ngoja ni deal na hawa. Arusha mambo vipi? Kwani hamjakula? Aya, wacha ni sijui ni deal na hapa ama ni deal na hapa katikati. Sawa? Arusha mambo vipi? Yes, at least nimefurahi sana kwa Arusha jameni, nipigieni makofi kidogo. Pia jipigieni makofi kwa kuwa hapa. I love it. Nimetoka Kenya nikaingia Arusha na sitoki ng'o. Mkipenda mniweke chini ya ulinzi, lakini Kenya sirudi. Hey, ukarimu Arusha ni too much. Kila mtu ni polite. Mpaka pale askari polisi amevaa sare, ako na bunduki, lakini anakuambia naomba kaka usonge. Unaomba na uko na bunduki, unaomba. Unaomba na bunduki. Hey! Eti kaka kaka jamani, naomba ningependa. Unapenda. Kenya askari akikwambia naomba ashaomba. Akikwambia nimependa alikuwa ashapenda. Hey, Arusha nimefurahi sana. Yaani warembo, ladies in the house say oh. Yes, huko Kenya kama wewe ni mrembo mdem supu tunakuitanga a girl baby. Sawa sawa? Tuko tayari warembo? If you're sure you are the cutest lady na you have the cutest smile, na uko sure when you're a girl baby, give me oh. Now, wanaume kuna threshold, kuna viwango vya a girl baby. Number one, a girl baby ni msichana anavaa kiatu namba 6 kwenda chini. Mwanaume angalieni mguu. Angalieni mguu. Hawezi kuwa girl baby na unavaa kiatu namba 8. Angalieni mguu. Ehe, ni a girl baby ama ni mkuu? Kama amevaa kiatu namba 8 9, huyo ndio kiongozi. Sawa? Kama amevaa kiatu namba 8 kwenda juu, mkikunywa yeye ndiye alipe. Hey! Umevaa kiatu namba mpaka mwanaume hawezi ambia wanaume wengine, jameni kujeni muone mrembo wangu. Wanaingia kwa mlango na shamba, buda. Kwani babako ako area? Hey, sawa sawa? Kama you are sure wewe ni a girl baby, say oh. Number 2, a girl baby ni msichana ako na allergy angalau hata moja. Huwezi kuwa unaamka asubuhi unapiga tu majani. You know? Now, wanaume in the house give me E. No, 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 wanaume nipe E. Wanaume mko kweli ama ni magal baby peke yake? You know, unapata msichana amevaa kiatu namba 8 na bado ndiye ana complain. Sielewi mbona wanaume hawaniangalii mimi. Nimetengeneza nywele nikaweka vipodozi lakini wanaume hawaniangalii. Waliona mguu namba 8 wakakuondokea. Hey, you are the man in your relationship. Sawa sawa? Na wanaume kama uko sure wewe ni mwanaume bazenga. Kenya, Nairobi tunawaita bazenga ama bazuu. Sawa sawa? Kama uko sure wewe ni bazuu nipe E. Wanaume kama uko sure wewe ni bazenga sema E. Ndugu yangu umesema E na una ndevu hata mmoja. Hata mmoja. Unataka tukuheshimu, unaosha uso kama sufuria mpya na unasema E. Come on. Mwanaume ni ndevu hata kama ni 2 ama 3. Okay, ukiwa na stress unashikanga wapi? Na uko hapo unasema E. Arusha, I'm happy to be here. Nairobi sirudi. Hii kwanza nimeingia nyama wapi wapi mkuu wa mkoa RC Makonda yupo wapi? Ameenda kushughulikia mambo ya kiserikali. Jameni, wanasiasa hawatuliangi. Huyo ndio marketer mko naye number 1. Tulipatana naye ndiye ametulaki ndio kuingia, lakini jamaa sha market Arusha to the fullest. Karibu sana, tumekuwa tukiwangoja kwa muda mrefu. Karibuni Arusha, na tukiwaambia kwamba mkiingia chapati za Arusha zilikuwa zatoka. Huko mna export mpaka chapati. You know, chapati tamu alituambia mpaka tukiingia chapati ndio ilikuwa inatoka. Akatupa plan. Hapa Arusha tumeamua kwamba tukivuka mwaka tunaenda kufunga street ili iwe street ya bia. Arusha kama Mungu aishi hapa anaishi wapi? Ni wapi unaenda unapata mkuu wa mkoa amewaandalia pombe ya bure? Niamini kama ni Kenya hakuna mtu angeamini. Eti sasa governor amekuja hapo amesema kuanzia sasa Kuanzia kesho tunafunga street mbili ili ziwe street za bia, Wakenya wanywe. Hata kama hiyo pombe iko, Wakenya bado watauliza maswali. Unajua wanasiasa Kenya hawaelewekangi. Nani anakupeanga pombe bure Christmas? Hawa wanatupima eh? Pombe ya bure Christmas, nani anakupeanga pombe ya bure? Hawa kuna kitu wana test na sisi, si ndio? Hey, halafu nyama ya Arusha, Arusha jipigieni makofi one more time, come on. Hey. Nyama is one of a kind. Nyama ni smooth, nyama ni soft. Yaani nyama unasikia ni kama iko na misamiati, methali ndani. Nyama ni kama imenyambua vitenzi, nyama imenyenyekea. Arusha mmebarikiwa. Nairobi sirudi. Hey, hapa kila mtu before hata, yani ukarimu tu. Nimeona tukiwa pale kwa border control tukiingia, kuna jamaa alikuwa anatafuta msala Mtanzania. Akamwendea afisa wa polisi akamuuliza, namna gani afisa? Afisa akamwambia mzuri. Jamaa akamwambia kwa bahati nzuri naitwa Bakari, nimezaliwa Tanga, na mamangu ni daktari, babangu ni mwanabiashara, kwetu tumezaliwa watatu, mimi ndio wa mwisho. Nikuulize kaka, msala huu wapi? Unajiintroduce before uulize wapi msala. Unajito eti kaka, pole mpaka akaanza kumuuliza, ningependa kuuliza, je, umekazwa? Akamwambia basi haina noma, enda mbele kidogo alafu pinda kushoto, utapata njia ama nikusindikize. Haki ya Mungu. Kenya hakunanga story kama hiyo, kila mtu ako mbio. Kama ni msala unasikianga, oya huko mkojo wangi. Alafu unasikia mwingine anamwambia si ukojolee mguu ya gari hapo, kwani nini? Anauliza kwani nini? You know? Tanzania I love it. Kila kitu mnafanya lazima mjiintroduce. Hello kaka, mimi naitwa Mitch, natoka Kenya, sijaoa, sina kazi, ningependa kuuliza, je, njia ya kwenda Moshi ipi? Mnajiintroduce mpaka kwa ngoma, mpaka msanii anajiintroduce. Harmonize mwenyewe alijiintroduce kwa muziki yake. Baadaye kabla hajaanza akaanza, let me tell you my story. Nimezaliwa Mtwara, Tanzania, kijijini Chitoholi, hapa mjini nimezamia. Ndoto zilikuwa kucheza boli, mara ghafla kwa na hajaanza kuimba, introduction first. Kenya hakunanga ujinga kama hiyo, unajiintroduce kama nani? Kwa sababu kila Mkenya ako guilty, ni vile hajashikwa. Hey, yani hapa Tanzania hata ukikosea, sasa kama Harmonize akikosea tunaenda kutafuta wapelelezi wa nini? Si tunaingia tu tunasikiza album. Kako Chitoholi aka. Hey, Arusha one more time, jipigieni makofi kindly. You look amazing, mnakaa vizuri. Arusha sitoki. Sitoki watoto wa Arusha bana. Katoto kazuri tu kameamka tu hivyo. Unajua Nairobi ndio ukuwe mrembo lazima ukuwe na budget, mascara, lipstick, ni lip balm, lip gloss, weke eyelashes na uongezee wig juu kama roofing. You know, Arusha kama umeamka tu, kasichana tu ni karembo tu. Kako tu kameamka, ndio kuamka mie na nikasupu tu. Beautiful. Arusha sitoki. Yaani Arusha hapa ni kama Mungu akianza kuumba warembo alifikiria wacha nianzie Arusha, alafu kidogo nitaenda Sinoni baadaye. Hey, Arusha wasichana ni mpaka saa zingine wanaume, do you know mahali wasichana wanatupiga 10 nil? Ni kwa sababu kina dada wanajielewa, wanajijua wenyewe. Wanaume ukiuliza msichana mrembo, je, ungependa mwanaume ungependa mwanaume anakaa vipi? Utasikia kanasema tall, dark and handsome. Kina dada nimedanganya? Si ni kweli? Ulizanga mwanaume, bro, unataka mrembo anakaaje? Wow, wow, wow. Nataka kuwe na forehead ya Zuchu. Akuwe na kiuno ya Vera. Akuwe na kierere ya Shilole na roho ya mama ya Yesu. Ndugu yangu, unataka bibi ama unataka cocktail? Wanaume sasa mpaka najiulizanga, jiulize kama Mungu angetupatia nafasi kila mwanaume ajiumbie mke wake.
Wanaume tungefanya kazi inakaje? Ndugu yangu ambiwe ingia pale, kajiumbie mke wake uende naye nyumbani. Wanaume wa Arusha according na vitu mnapenda, najua vitu mngefanya. Wanaume wa Arusha angeumba mwanamke hata asiweke uso, aweki kifua, aweki mikono, ametoka tu kimuuliza Bakari bana, kwani umemumbaje bibi yako? Anakuelewa. Hiyo udongo ya uso kuna mahali niliweka mie. Najua kufurahishi hakika akija, lakini simtazame akienda. Arusha, I want it. My name is Mitch. Nataka kuintroduce a good artist. Thank you so much. I love you. Asanteni sana.